Breez Online TV, the world comes to you.
Nawashukuru kwa kuitika mwito wetu. Awali ya yote niwape pole nyinyi wanahabari kwa chombo kimojawapo cha habari, gazeti la Tanzania Daima, kufutiwa leseni ya uchapishaji. Tunatambua kwamba katika kipindi cha serikali hii ya awamu ya sasa kumekuwepo na matukio yenye kuminya uhuru wa vyombo vya habari na vyombo mbalimbali vya habari vimeathirika kwa nyakati mbalimbali. Sasa imetokea kwa gazeti ya Tanzania Daima. Chama kilishatoa taarifa kuhusu jambo hili na tungependa tu msemaji wa serikali, waziri wa habari wakatoa majibu juu ya maswali ambayo chama cha Chadema kimeuliza kuhusiana na kufungiwa kwa gazeti la Tanzania Daima katika kipindi nyeti kama hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Chama tunaona ni mwendelezo tu wa hali ambayo imekuwa ikiendelea nchini ya kudhibiti na kuminya uhuru wa vyombo vya habari. Wanahabari, pamoja na kuwapa pole, msirudi nyuma. Safari ya kuendelea kusimamia ukweli, haki lazima iendelee mpaka mabadiliko yaweze kutokea katika taifa letu kwa njia mbalimbali. Kuzungumza nanyi kufuatia kauli zilizotolewa na mkuu wa jeshi la polisi IGP ambazo alizitoa wakati akifanya mahojiano na kituo cha television cha ITV, lakini zimenukuliwa vile vile na vyombo vyenu mbalimbali vya habari. Kauli hizi zina mwelekeo na viashiria vya jeshi la polisi kuanza au kuendelea kujiingiza kwenye masuala ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, huku likihusika kufanya propaganda hasi dhidi ya viongozi wa Chadema na kwa kweli dhidi ya wananchi. Kwa hiyo nimewaita kutoa mwito wa wazi, kwa sababu yeye alizungumza na vyombo vya habari, kutoa mwito wa wazi wa IGP na jeshi la polisi kuacha kujihusisha na matukio ya kisiasa yenye mwelekeo wa kufanya propaganda hasi za kukibeba chama kimoja kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kwa jeshi la polisi liache. Jeshi la polisi lijikite kwenye wajibu wake kuhakikisha ulinzi na usalama katika kipindi hiki cha maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu, badala ya kujiingiza katika matukio ya kufanya propaganda hasi za kisiasa. Na jeshi la polisi likiendelea na kufanya kazi kama hii, litadhihirisha kauli ambayo ilitolewa na katibu mkuu wa CCM akisema kwamba CCM inatumia vyombo vya dola kushinda chaguzi, inatumia vyombo vya dola kubaki madarakani. Sasa hiki ni chombo cha dola, jeshi la polisi ni chombo cha dola, sasa kimeanza mwelekeo wa kutumika. Kwa hiyo tumejuaita mapema kabisa ili jambo hili liweze kukomeshwa mara moja, na jeshi la polisi na wananchi watambue kwamba kauli kama hizi za jeshi la polisi ambazo nitazizungumzia kwa vyovyote vile haziwezi kuturudisha nyuma kwenye kazi ya kuwaunganisha wananchi, kuwezesha mabadiliko kwenye nchi yetu, kwa Chadema kushinda uchaguzi na kuiondoa serikali iliyoko madarakani katika sanduku la kura. Kwa hiyo nitazungumzia maeneo matatu yaliyotokana na kauli za IGP.
Eneo la kwanza ni kauli ya IGP aliyotoa tahadhari kwamba jeshi la polisi litashughulika na wananchi watakaokuwa wanalinda kura kwenye uchaguzi mkuu. Sasa hii kauli ya jeshi la polisi imetoka wiki chache baada ya vyama vya upinzani kulalamikia kuhusiana na kanuni za uchaguzi na muda mrefu wa vyama vya upinzani kulalamikia kuhusu kutokuwa na uchaguzi huru na haki. Na sisi tukatangaza ratiba ya uchaguzi na tukatangaza kushiriki uchaguzi. Sasa kitendo cha jeshi la polisi kuitoa kauli hii ni ishara ya kwamba jeshi la polisi linataka kuwa washirika wa uwepo wa kutokuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, kuwepo kwa kanuni mbovu, kuwepo kwa sheria mbovu ili kuhalalisha wizi wa kura. Jambo hili haliwezi kukubalika na tunawaambia wananchi waipuuze kauli hiyo ya jeshi la polisi. Na katika wakati mwafaka Chadema tutawaongoza wananchi kuhusu namna gani uchaguzi huu usiokuwa na tume huru ya uchaguzi, uliokuwa na kanuni mbovu, lakini bado tutazilinda kura kwa nguvu ya umma kuhakikisha kwamba haki inatendeka na mabadiliko yanatokea. Sasa namna gani yatafanyika haya? Hayo ni mambo ambayo ya kimkakati ya kwenye hatua ya baadaye, lakini kwa sasa tunasema kauli hiyo ya jeshi la polisi ipuuzwe. Kwa hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, jeshi la polisi limezungumzia kwa mara nyingine tena juu ya shambulio ambalo sisi tuliwaeleza wazi kwamba lina mwelekeo wa kisiasa alilofanyiwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe na IGP. Wakati jeshi la polisi likisingizia uchunguzi unaendelea, ametoa kauli yenye mwelekeo wa kwa mara nyingine tena jeshi la polisi kujaribu kusema uongo kama vile mwenyekiti Freeman Mbowe hakushambuliwa na watu wasiojulikana, na amekwenda mbele zaidi akisema kwamba wanakusudia pengine kumpeleka mwenyekiti Mbowe mahakamani kama watabaini kwamba maelezo ni ya uongo. Kauli zote hizi zina dhamira tu ya kutengeneza hali ya mashaka. Sasa kauli hii ingetolewa sasa na IGP peke yake ingeweza kupuuzwa, lakini kwa kuwa kumekuwa na series mfululizo wa kauli kwa muda toka mwenyekiti Mbowe ashambuliwe alfajiri ya kuamkia tarehe 9 Juni, shambuliwe tarehe 8 kuamkia tarehe 9 Juni, kumekuwa na mfululizo wa kauli. Mtakumbuka wanahabari, mara baada ya tukio kutokea, kauli ya kwanza ilitolewa na jeshi la polisi kupitia kwa RPC wa Dodoma. Yeye wakati huo alikiri, alisema wazi kwamba mwenyekiti Mbowe ameshambuliwa, isipokuwa tu akataka kulihamisha kwamba lisihusishwe na siasa. Na wanahabari, ni vyema mkafahamu, IGP wa RPC Muroto, kamanda wa polisi Dodoma, kabla ya kuzungumza na vyombo vya habari alfajiri ya tukio, RPC Muroto alikwenda hospitali na pamoja na mazingira ya maumivu na matibabu aliyokuwa nayo mwenyekiti Freeman Mbowe, RPC alitaka kuzungumza naye, na pamoja na hali iliyokuwepo alizungumza naye. Walienda eneo la tukio, yani kwa maana ya RPC na timu yake ilikwenda eneo la tukio, lakini RPC mwenyewe alizungumza, alijua undani wa tukio mapema sana. Ndio maana akatoa ile taarifa ya awali ya kukiri, akikubali, akitambua kwamba mwenyekiti Mbowe amefanyiwa shambulio. Na katika hatua ile RPC ambaye kama maelezo ambayo yalikuja kutolewa baadaye ya uongo kuwa mwenyekiti alikuwa amelewa, sijui ameanguka, kama RPC amemuona mtu aliyeshambuliwa, amezungumza naye, kama angekuwa amelewa, RPC angekuwa mtu wa kwanza kwenye press conference yake kutoa kauli aliyoitoa. Lakini kwa sababu aliutambua ukweli kwa wakati ule, yeye aliamua kufanya propaganda ndogo tu ya kuhamisha mjadala kwamba tukio hili si la kisiasa, lakini anakiri kwamba tukio kweli ni shambulizi. Sasa nini kilitokea baada ya hapo?
Wakati ukweli huo wote ukijulikana na mambo mengine yakiendelea, kukaamua kufanyike sasa utaratibu wa kuhamisha mjadala. Na huu utaratibu ulianzia bungeni. Nataka kuweka rekodi sawa sawa tu kwamba jeshi la polisi awali lilitoa kauli ya kukiri kwamba mwenyekiti amevamiwa, ameshambuliwa na watu wasiojulikana, ila likakataa kuhusisha na siasa. Baadaye, baada ya bungeni, spika wa bunge na wabunge waliopangwa kusema kuanza kutoa maelezo ya uongo, na baadaye spika kuhitimisha kwa kuitaka jeshi la polisi itoe taarifa tofauti. Jeshi la polisi sasa ndio likaanza kutumika kuhamisha mjadala kwa nyakati mbalimbali ili kuhalalisha uongo ambao tayari ulishasemwa bungeni na spika na wabunge kadhaa waliopangwa na waliojipanga kusema uongo huo. Kwa jeshi la polisi likaanza kutumika kuhalalisha na kukawa kuna mfululizo wa kauli za kuhalalisha uongo huo ambazo nitazizungumza tu kwa uchache, zilizohitimishwa na kauli taarifa rasmi iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi tarehe 12 Juni kuhusiana na swala hili. Sasa ningependa umma ufahamu kwamba mwenyekiti Mbowe, tofauti na taarifa ya jeshi la polisi inayosema kwamba alikwenda Royal Village sijui kwenye starehe, mwenyekiti Mbowe hakukanyaga Royal Village wakati wowote tarehe 8 au tarehe 9. Na iwapo jeshi la polisi lina ushahidi, maana jeshi la polisi ndio limetoa tuhuma hii ya uongo baada ya tuhuma za uongo za wabunge wa CCM bungeni na spika, jeshi la polisi litoe mashahidi na ushahidi juu ya uongo huu ambao jeshi la polisi limeamua kuueneza awali na waziwazi, na sasa IGP ameamua kurudia tena kuweka mashaka juu ya taarifa ya uchunguzi kuhusiana na mwenyekiti Freeman Mbowe. Na kumekuwepo na maneno haya ya kwamba mwenyekiti alikuwa amelewa sijui. Jeshi la polisi lijitokeze. Na kwa kweli madaktari vile vile, sababu kwa hatua hii iliyofikia ni vizuri madaktari waka viapo vyao vya kitabibu vinawapa wajibu. Sasa kama mgonjwa zinatolewa taarifa za uongo dhidi yake, madaktari waliompokea mwenyekiti mara ya kwanza kabisa wajitokeze waseme waziwazi ukweli ni kwamba mwenyekiti hakuwa amelewa chakari kama ambavyo inasemwa. Yote haya yanasemwa ili kuhamisha mjadala. Na ndugu wanahabari, inafahamika kote duniani, ukiondoa kumwangalia mtu, vipo vile vile vipimo vya kitabibu vya ulevi. Vitolewe vipimo, kwa sababu tunajua kwamba hili jambo halipo, ni uongo, ni uzushi. Vitolewe vipimo hadharani, mwenyekiti alipimwa wapi na nani, ili polisi watoke na uhalali wa kutoa haya maelezo ya uongo yenye kulenga kuhamisha mjadala. IGP jana amesema, jana imenukuliwa na vyombo vya habari na juzi amezungumza. Amesema kwamba Chadema ilikataa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa kumzuia dereva kuweza kufanya mahojiano. Haya maelezo ya IGP ni ya uongo vile vile. Mara baada ya tukio
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.